Baada ya kumsikia Jessica Honore, nipo pia na mwanafamilia mwingine ambaye tumekuwa naye leo Masanja TV. Nimkaribisha ajitambulishe kwenu, yeye ni nani?
Naitwa John Honore.
Anaitwa John Honore. Nilisema hapo awali kwamba hizi Honore zote hazitaji tu kwa sababu tu unaposikia mheshimiwa unajua kabisa kuna kitu nyuma yake. Kwa nini Honore? Tumekwisha kusikia kwamba ni wametumikia kusudi la Mungu kwa namna za kumwimbia Mungu na kumpigia Mungu na kufanya vyote ambavyo Mungu amewabariki, lakini sana sana tu ni kwenye muziki wa Injili. Karibu sana, hii ni Masanja TV na hii ni Sauti Mpya TZ, tupo na John Honore. Nizungumzie muziki wa kisasa na muziki wa hapo awali wa mapokeo ambao tumekuwa nao hapo mwanzoni. Unaozungumziaje tofauti yake hapo mwanzoni ulivyokuwa ukiutazamia na hapa sasa na kule tunapoelekea kulingana na mtazamo wako wa kiujumla? Karibu.
Mziki wa sasa hivi na mziki wa zamani tofauti ni kitu kimoja tu ambacho mimi nakiona. Tofauti ni maboresho. Wa zamani ulikuwa ni mzuri ndio, lakini kulikuwa kuna vitu fulani ambavyo kimusic, kama wewe ni mwanamuziki ni rahisi sana kuelewa kwamba kimusic kuna gap kubwa sana limeongezeka sasa hivi, kwamba watu wanafanya mziki kwa uelewa fulani tofauti na mwanzoni walikuwa hawana uelewa fulani, lakini sasa hivi kuna uelewa fulani wa, nazungumzia upande wa skills za music kwamba umeongezeka zaidi. Yeah.
Nikitazama kwa watu wengi sana kwenye mapokeo ya muziki wa kisasa, tunaita muziki wa live, inakuwa ni changamoto sana kuupokea kwa sababu ni mazoea ambayo wameshajiwekea kwamba mwimbaji lazima utumie CD. Na pia wale watumiaji wa CD muda mwingine hata CD kikatika ghafla inakuwaga ni changamoto kidogo kwenye kuimba ile uhalisia wa sauti yake. Unazungumziaje hizo changamoto ambazo zinawapata wapigaji wa live na watumiaji wa CD pia, changamoto zile za kiujumla ambazo zinawapata, na vipi wewe umeweza kuzikabili kuweza kukabiliana na ujumbe ufike kwa hadhira?
Kikubwa ninachokiona hapa ni mentality hapo kwenye ufahamu. Unajua hakunaga mabadiliko ambayo yanakuja easily. Yaani kila mabadiliko yanakuja na jitihada fulani ambayo inafanyika ndani. Ni kama kitu ambacho kinafanya ndani driving force ambayo inakupush kuweza kuleta changes. Ni wakati ambapo Watanzania tunahitaji kuchange. Yaani tusione kwamba ile kufanya na CD peke yake kwamba ndo kama tuna yani smooth tu, yani tunakwenda kirahisi rahisi. Mambo inabidi ya change. Kama mimi naweza nikazungumza, kama wewe ni mwanamuziki, Mungu amekuita kwa ajili ya kuimba muziki wa gospel music, angalia vision ambayo Mungu ameweka ndani yako inaenda wapi. Kama Mungu amekuita kwa mataifa, kama Mungu amekuita kwamba unatakiwa uzunguke ulimwengu mzima, you have to go in another stage. Lazima uongeze kiwango chako, kiwango kibadilike. Ulimwenguni kote nimepata fursa ya kutembea mataifa kadhaa. Mziki sio kama huu ambao unafanyika sana hapa. Na wakati mwingine ukirudi Tanzania unashangaa sana, unasema I say bado tuko kwenye level hii. Yaani ni kama aibu fulani tunaitia. Kwa mimi nafurahi ninapoona vijana wameamua kuchange mentality zao na kusema no, this is not okay. Na unakuta mwingine kabisa anafanya shows kubwa, anaingiza mamilioni ya hela, lakini unashangaa hana vyombo, unashangaa hawezi kufanya live music. Sasa huyu mtu hawezi akaenda mbali, mimi nakwambia tutamhesabia siku tu na miezi kadhaa, hatafika hapa ambapo anatakiwa afike. Kuna collab ambayo anaweza kaitwa akafanya ulimwengu mzima na watu wakubwa. Huyu mtu anaweza akawa yuko shamed kwenda kufanya collab hata nje, kwa sababu akiangalia uwezo wake ni kuimbia CD. Producer kama mimi niko studio nikamshape vizuri, alikuwa ameimba flat, nikamshusha nikamweka sawa. Watu wanaweza kadhani kwamba anaimba vizuri kwa sababu wamemsikia kwenye radio, lakini kiuhalisia inakuwa tunatia aibu. Na mimi ningeomba kwenye upande wa live turudi kama ilivyokuwa zamani. Zamani walikuwa wamepungukiwa na kitu kimoja tu, skills. Lakini sasa hivi kwenye hiki kizazi kipya skills wanazo. Lakini sasa nawashauri wale ambao wanafanyia CD warudi kama zamani. Zamani unajua walikuwaga hawana kitu cha playback, ilikuwa ni kitu cha live. Na hiyo ndio ilitusaidia kwa sababu mama zetu na baba zetu waliweza kuimba vizuri katika viwango vyao katika kipindi hiko. Sasa sisi hapa tumekuwa, inabidi tu develop hiyo kutoka kwenye ubora ule tulete kwenye ubora wa sasa hivi, lakini sio kwa CD tena. Usiniambie kwamba hakuna hela ya kufanya na live, kwa sababu wale walikuwa wanaweza, walifanyaje? Ni mindset tu, to change ufahamu kwamba this is the time, hatuhitaji kufanya vile vile vitu, tufanye vitu vingine vipya vya kisasa.
Kwenye kubadilisha mtazamo, hii ni Sauti Mpya TZ. Tunatamani kufahamu kwa kinagobaga kwa nini wapigaji hasa hasa wapigaji wengi wanasema wanaanzia hapa duniani, wanaanzia kanisani alafu wanaenda duniani, au wengine kabisa wanachanganya, wanasema kwamba kwa sisi tunaweza tukafanya kanisani utumishi, duniani tunatafuta kazi, lakini kitu ni kile kile anachopiga. Kama anapiga gitaa kanisani anapiga gitaa, na kule duniani anapiga gitaa. Ukimuuliza anakuambia kule ni kazi, hii ni huduma. Ina athari gani, au ni kweli au ni sahihi kwa mtazamo wako wewe? Una?
Okay, hii engo ni ngumu sana kuizungumza kwa sababu mimi naichukulia iko kwenye pande mbili. Na unaweza ukabase kwenye sehemu moja, unaweza ukawa uko blamed sana, yani ukalalamikiwa sana, na ukibase sehemu nyingine ukalalamikiwa sana. Mimi naweza kusema gospel imechafuliwa na vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka kweli ya neno la Mungu imefikia mahali watu wameshindwa kuizingatia kwamba hii ni kweli. Nafikia mahali unashindwa kugundua kwamba hii ni black au hii ni white, unashindwa kuelewa. Hatuwezi tukamcondemn yule mtu ambaye ameenda kule, lakini pia hatuwezi tukampatia tiki yule mtu ambaye amekwenda kule. Unaona, inategemea kwanza, inawezekana pia ameenda kwa ufahamu wake na huenda labda hakupata mafundisho ya kutosha akaenda, na pia akishaenda hatuwezi tukaanza kumhukumu kwa sababu ya yeye amekwenda. Naweza nikasema maamuzi yapo sisi kwetu sisi wenyewe. Wanamuziki mimi nazungumzaga mara nyingi sana, ni kwa sababu ya kukosa feedback huku kwetu sisi, ndio maana wameamua kwenda kule. Watu ambao tunafanya muziki wa injili mara nyingi sana hatuna appreciation, yani hatukubaliani sisi kwa sisi na wala hatupendani vizuri sisi kwa sisi. Nafikia mahala mtu anamuappreciate yule kule na amuappreciate yule kule kwa sababu anampenda, ni kwa sababu anajua kitu ambacho anakitoa yule ni kikubwa kuliko huku cha ndani. Nikizungumza appreciation sio kwamba eti asante ndugu yangu umebarikiwa na Bwana unafanya kazi nzuri, ondoka kwa amani. Sizungumzii hiyo. Naona sizungumzie. Biblia inazungumza kwamba upendo ndio ulimfanya Mungu akamtoa Yesu, si ndio? Na sisi love ndio inatufanya sisi tuna give. Leo hii mwanamuziki anaweza kuwa na hudumu kanisani, lakini hatuna love ya kuappreciate kile kitu ambacho anakifanya kanisani. Na kwa sababu amefanya 4 years into the church na hajaona results, kinachomfanya aende kule ni kwa sababu amemiss love. Hii upendo ambayo yuko church, yeye amemiss, inamfanya yeye aondoke nje ya church anaenda sehemu nyingine. Na nikizungumzia upendo kama ambavyo nimekwambia, upendo una give. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Na kwa maana jinsi umempenda mwanamuziki inabidi umpe hela. Iko the same, yani kwenye the same thing. Sasa wewe unazungumza kwa Biblia inasema wandugu pendeni kwa tendo, sio kwa neno. Umeona? Sasa sisi tunapenda kwa neno peke yake. Rafiki yangu, wewe mwanamuziki mzuri sana. I say uko vizuri. Fanya kitu ambacho kinamfanya sustain. Huyu ana familia. Umeona? Huyu anaishi kupitia muziki. Everything anachokifanya kina include muziki. Wewe huja appreciate kile kitu anachokifanya. Anatafuta another way. Na naweza kusema inawezekana njia ambayo ametaka kusolve tatizo lake sio nzuri, lakini ni ngumu sana kumlaumu kwa sababu pia wewe mwenyewe hukuonyesha appreciation ambayo huenda angeendelea kukaa ndani ya hilo wimbi akafundishwa neno la Mungu angekuwa yuko vizuri. Kwa both side, yani side ya huku imekuwa haijakaa vizuri na side ya huku haijakaa vizuri. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikashauri, inawezekana disappointment ziko nyingi, lakini mimi kwa mwanamuziki nisingeweza kumshauri kwamba aende kule, kwa sababu bwana, sisi ni barua, tunasomeka na watu wote. Inawezekana kabisa wewe ukaona uko sahihi, lakini mtu mwingine asikuone uko sahihi. Next time ni ngumu sana mtu, unajua ile uimbaji. Kuna mtu mmoja alizungumza akasema ministry ambayo niko complicated kwenye ulimwengu sasa hivi ni swala la uimbaji. Na Mungu aliumba uimbaji kwa ajili ya kumglorify yeye tu. Yaani yeye ndo anatakiwa kupokea sifa kwa kile ambacho, yani music iko made for God himself. Kwa kitendo cha kufanya music in another glory, maana yake ni kwamba umechukua position ya utukufu wa Mungu unaipeleka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ningewashauri pia wanamuziki, pamoja na disappointment, tushikilie neno la Mungu linasemaje, tukomae hapa hapa, kuna njia.
Asante sana, nilikuwa na John Honore ambaye pia ni familia ya Honore, na mwisho kabisa akimalizia amezungumzia kwamba uimbaji wa nyimbo za zamani, atawimba wimbo mmoja kwa sekunde chache sana ambao unaukumbuka wa zamani, na kisha atajitambulisha kwa majina, atasema tu Masanja TV we do gospel. Karibu.
Aise, wimbo wa zamani unanipa mtihani hapo.
Ulyankulu na wapi kule, nadhani utakuwa unazikumbuka hata mmoja wapo.
Labda nikumbushe.
Walikiri kwamba
Walikiri kwamba Yesu,
Yesu yu hai.
walikiri kwamba Yesu yu hai.
Haleluya. Ni JOHN HONORE ambaye nilikuwa naye hapa, na hii ni Masanja Television. Kumbuka ni sauti mpya TZ, endelea kuwa nasi. Asante.
Masanja Television, we do gospel.